Walikuwa naishi na wazazi wake kwa room yao moja, kwa ploti moja tulikuwa naishi naye. Nikamchukua akiwa solo, alikuwa anabishana agents wa landlord. Pata sasa kumchukua, nilisikia story ya rent, walikuwa nasumbuana, hajalipa sijui rent nini nini. So mimi nikachukua nikamsikiza yeye anaongea na baba mtoto na mimi, kwani hujai niambia?
Ni aje mzito? Mko fiti? Mmesubscribe? Nani mmesubscribe?
Ah, subscribe kwa
Mna bahati. Si ni content.
Channel gani eh?
Au aki mnaniangusha wa Kenya. Kule tupiga piga ma contents Kenya mtujui.
Ah,
Ama ni miwani ndio inafanya. Hamjaoni sura before?
mi sijai kuona before.
TikTok, YouTube.
Ah, ah, sidhani.
Kwani nawatchiwa na kina nani? Kama si nyinyi. Mna watch Kenyan content
Kenyan content si watch.
na mnajua Ruto.
Ruto tunamjua, Ruto ndo president.
Of course Ruto nani amjui?
Sasa si ndio president huku wa content surely. Surely. Lakini saa
Eh, hapo tuko nyuma kidogo.
hapo ndio hata mi inaniuma kidogo, lakini tutafanya nini sasa? Si ni hali ya maisha. Acha niwaonyeshe, msidhani huyu kijana ni mkora anawapima.
Mm. Eh.
Nyo wakora ni wengi Nairobi.
Eh, wakora nayo ni wengi. Unakuja unaongelesha mtu kidogo ashakupiga geti. Unaenda na vitu zako.
Simu inaenda.
Lakini mimi si mkora hivyo, mimi hata sina nguvu, labda nyinyi ndio mnipige, labda nyinyi ndio mkimbie na simu.
Ah, tunakimbia na simu aje.
Comrades Liwa.
Comrades Flavor. Oh.
Sikia pale,
Ah, kuna vile nimesikia sikia lakini
msikie sikia kwa nini na mwana. Unaona hata tunapiga hata subscribers tunapiga kazi hapa.
oh.
Kwa watu wote Nairobi hamko one of them sure.
Hatuko wana.
Tuko nyuma, si tuko nyuma.
Nyinyi ni mahaters. Nyinyi ni mahaters.
Ah, ana
Nyinyi ni mahaters.
Hii mambo ya internet kidogo.
mnafanya content gani hiyo?
Content tunafanya hata nataka kuwapanga sasa hivi. Kuna reason nimewasimamisha na si watu wengi. Na mtafurahia, si mmesikia hiyo jina Comrades
Ah.
Ndio.
Flavor.
Ndio.
Hatuwezi itwa Flavor na tuwaletee pilipili.
Mm.
So vitu zetu ni flavor. Ukikutana na sisi uko na bahati. Na mambo leo ni Wednesday. Every Wednesday lazima mtu angukie kitu.
Oh.
Sasa kabla hata niwapange, nipange na subscription, nazihitaji sana,
Ah.
nazihitaji sana tafadhalini.
Uongo.
Nasema inaitwa Comrades
Comrades.
Live.
Flavor. Yes. Ah, ndio mimi nisha subscribe.
Yani finyii kabel tu pap hiyo. Chani ngoja ya madam ndio hata niwapange jameni.
Ah, si ni hii hapa.
Then nifinyi hiyo bell. Sasa amuwatch. Sikuwe mna subscribe alafu mnapotea potea. Ni madam, ni madam.
And this is my lovely wife.
Oh, lazima niwaulize swali juu nisipowauliza siwezi jua. Labda kitu nawaletea si ya couple, labda ni ya siblings. But kama ni couple ni sawa. Reason, kuna offer. Okay, on 4th of December tunaenda competition ya Young Content Creators in Johannesburg, South Africa. Tunaenda kumenyana na wa Nigeria hapo na watu wa Ghana. Ndio maana unaona tunatafuta subscription kwa barabara kama maskini hivi. Juu by the time tufike huko tunafaa kuwa tuko na jeshi, tuko na watu wa kusupport, watu wa kuvote, watu wa kufanya hivi. Lakini sasa in the nini ya kucampaign, one of our sponsors wenye wanawapeleka huko wakaniambia, "Steve, nataka kutepe kwa barabara. Sasa tunatafuta subscription, upate bibi, tuna bwana tu wazuri wenye hawana mambo, hawana mbwembwe, hawana nini
Ndio.
na wanapenda movie." Unajua sasa siwezi jua kama mnapenda movie.
Eh, mimi hupenda movie.
Mm, tunapenda movie.
Wewe pia wana sponsor movie Two Rivers 3D IMAX.
Yeah. Mm.
Hiyo ni poa.
Unaenda una watch movie mbili, moja Friday this week na moja Saturday this week. Two fro Uber inalipwa kila kitu.
Oh, unalipiwa Uber.
Eh.
Haya, akasema na 10,000 ya juu
Ni deal mzuri.
Mm.
Eh?
na 10,000 ya juu ya miscellaneous juu unaweza enda huko, labda mko na mtoto unataka jampa jampa hapo, labda unaweza enda huko mama aanze kukunyorosha pesa huku umejipanga.
Eh. Oh.
Unajua unaweza pelekwa pahali bila budget uumie kuliko vile una benefit. Mtu anaweza kukupeleka US na hajakupatia lunch ya kudishi huku, ukienda kwa street mtu anakuambia food ni thao 10.
Eh,
Useme kwani alienda kumaliza hadi rent zangu za kurudi kulipa Kenya. So nikaambiwa mimi nitafute kama na mimi mkisema
Mm.
ndio.
sema ni wako, mimi nani nikatae? Kaulizia tu kapicha ni confirm ati ni wako kweli, juu hakuna couple ukosa picha, then tunasonga
Mm.
cause kuna watu wanaweza kukupanga. Hii ni Kenya. Saa zile unadhani ukiwapatia ofa wanasema situfeki kitu hii kwetu, wewe ni wangu na kumbe sivyo.
Eh,
Mnalala pamoja kwa nyumba moja, sawa, ni watu wawili wameonana uchi,
Ndivyo. Kabisa.
ndio.
sawa tu, mtachana tu
Ah.
sio?
Kila hatuwezi.
Hiyo picha. Hiyo picha yake.
Tutaachana tu.
Inaona ma photoshoot photo ni sawa, but siwaombe mwachane, sawa.
Mm.
Hiyo siwezi waombea, hiyo nitakuwa mtu roho chafu. That's just a joke. Mi ni ombi langu, hata vile mnasonga hivi, ndugu yangu, next time nikikutana na mama nataka kuona C shape, nataka kuona tumbo imefura kajuni hapo, msonge songe.
Ndio.
Hata ukiwapatia 10 mi nitafurahia tu.
Kabisa.
Eh, 10 kweli.
Kama unaweza patiana, we patiana tu, usiogope. Kwani unaogopa nini? Unapatiana tu. Kwani unataka ngapi? Wangapi hivi?
Ah, tano hivi. 10, 10 hapa, 10 kwani.
Tano. Naona ako na nguvu. Kama bado ni tano na hii technology na lakini mwanaume anasema aje, utawezana na tano?
Alingana nayo.
Acha tuende kwa hii IMAX sasa na hii movie na hii KFC ndani na 10,000 hizo ndani.
Mm.
Najua hiyo ndio kitu mnataka kusikia saa hii. Juu hii jua pia inachoma na sitaki kuweka kwa story mingi.
Mm.
Ya kwanza unajua lazima muongee kwa kamera pia. Juu sasa watajua aje ni nyinyi mna win.
Oh.
So na wapanga live kwa kamera. Uko sana kamera.
Nayo. Sawa.
Iwezi kuwa chini ya maji juu ikiwa chini ya maji watasema na wapanga.
Mm. Oh.
Na nyinyi ndio nataka mnipange.
Ah, si tuko sawa.
Acha tusimame na hapa kwanza, ni hapa mbele ya kamera. Hata usalimie watu wa kamera bana, waambie wa subscribe. Najua uko na enemies, friends, kama kuna wenye wale walikuwa wanataka mama
Ah.
ukaweni, si ati wanakupenda, pita tu, si ati wanakupenda, si wanakuchukia.
Mm.
Hey,
Sasa tunaweza waambia wa subscribe.
shikuambie ndio hii mic, mwambie na kivi yako tu vile unataka, bora wa subscribe.
Hello guys.
Mbele kidogo, chini tunai mbele kidogo, tukue tu kwa step like ama tuende tu hivi hadi town.
Oh.
Hello guys, subscribe to this YouTube subscription of Comrades Flavour.
Road to 1 million subscribers.
Yeah.
You help us carry the trophy 4th of December Johannesburg, tuko hapo. Na mambo ni vulai vulai.
Kabisa.
Aha.
Support na usubscribe na ulike.
Na pia watch videos.
Awe pia waambie, wewe waambie kisauti yako hiyo ni ya mzee.
Msubscribe, mwatch videos.
Usiende mbali mkubwa.
Oh.
Ona mkubwa.
Msubscribe, mwatch videos, mlike, mfanye kila kitu. Yeah, asante.
So, mmekaa for how long sasa?
2 years.
Two.
Yeah, 2.5 years.
Ah, 2 years tu pekee.
2.5 years.
Uma mjaenda mbali, lakini kujaribu
Ah, 2.5 years. Unajua watu wangapi wanafikanga 2.5 years?
Si rahisi.
Si rahisi.
na si ngumu pia.
Si ngumu kama mnaelewana, si ngumu.
Mnaelewana.
Mm, ndio tunaelewana.
You know your husband very well.
Yeah, I know him very well.
Nikikwambia we ni number 4 utaamini?
Ah, si hiyo naye siwezi amini.
Mbona?
Juu siwezi kuwa namba 4. Hata kuwezi kuwa na namba ingine. Ni mimi tu.
Tukuachie number 2. Mkubwa si umwambie ukweli.
Mimi sijaiona, haizi kuwa tu number 1.
What makes you think that we ni number 1?
Mm. He.
Si
Vile tu wako na vile anaji conduct.
siwezi kuwa namba two kwa sababu namtrust ile yenyewe najua hakuna kitu yenye inaweza fanyika. Hata mtu aniambia ati yo hivi na hivi, hata the fact that mimi sijaishuku anything yenye ati kitu inaweza tokea ama kitu ishaiendelea ama anything, hata tukijamiana like tunarudi tu tunakaa chini tuna solve kama watu wakubwa.
Ushaimfanyia loyalty test? Really?
Zi ah, ah,
Sasa juu nataka kuwapanga haraka haraka, mi niliambiwa fanyia couple moja loyalty test tuone kama ni wasafi, tuone kama mnaingia hapa Wasafi Records ama ni opposite ya Msafi ni
ah.
Mchafu,
msherati. Msherati.
Msherati, msherati.
msherati.
Na unajua wamesema hii area usherati ni mingi sana. Mko ready?
Tuko ready.
Uko ready?
Tuko on.
Nianze na nani?
Ladies first.
Ni sina shida. Niambia ladies ni ladies tu. Nikiona tu kuna makosa hata siendelee. Naacha hapo nikiwacheka tu juu sasa nifanye nini? Ni nyinyi mmesema mnapendana, si mimi nimesema.
Mhm.
Nipeleke kwa call logs.
Ah, um,
Sasa we beba mic, mimi ni bebi yako. Ah, sidhani naiba namba, naweka tu vitu zangu za uchawi. Huyu anaweza sema na huyu jamaa tumempatia simu. Ni uchawi tu, then na clear then na ahudhira.
oh.
Acha ni ngoje mdogo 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 mdogo, kama mbaya mbaya, kama mzuri mzuri, lakini what is the worst that can happen?
Hakuna kitu inaweza fanyika.
Kuna mtu tumia hii simu apart from wewe?
Ah ah, mi peke yangu ndo natumia hiyo simu.
Kuna mtu ushaipatia simu?
Hapana.
Kumbe mbona umenyamaza na wewe ndo next.
Ah, mi sijawahi mshuku. Mi niko sure hakuna.
Sasa sisi tukiona ni Gen Z tunaanza na horny. Ushaiandikia mtu uko horny?
Ah, naandikia nani?
Si mtu horny, naona hujaandikia mtu.
Naandikia nani?
Did you come inside come? Naona hiyo pia iko. CD hiyo pia iko. Condom unazitafutanga? Ni kama utumii condom ya iko. P2 kubwa hivi ndio mnataka kwenda binguni? Kama ti condom hamtumii naona hamfiki binguni. CD haiko, P2 haiko.
Mhm.
FUCK haiko. SEX haiko. Ai, naona uko sawa, naona ukienda mbinguni. FUCK nishatafuta, si ndio?
Mhm.
Haya, DIC. Labda umesema DIC appointment, hiyo pia iko. PUSSY nikiona ushaitumia pahali naiangalia, ushaitumia pahali ama someone ameitumia.
Ah, ah,
Kuna I miss you more. Even after giving birth, you still taste the same. And I have proven that you haven't been with any man. You haven't been with a woman with pussy still tight. Hey. Hujaitumia kitu kama hiyo?
ah, ah, ah.
Bro, ushaiandikiwa vitu kama hizo ama ushaiandikiana?
Sidhani.
Ah, mi sijawahi.
Hello Samantha, ni Austin. I am truly sorry for what I did to you back then. I was young and so stupid. Naomba msamaha, kindly call me back. Kamwambia I will never forgive you. You made me go through hell. Hata wazazi wangu walinifukuza home. Kaniambia nitoe ball. Eti si yako. How could you do that to me and I trusted you with wholeheartedly. Tusinikumbushe si yako hizi. Right now I'm financially stable. I can take you back. Nimepata job in NCBA Bank.
And I'm earning a really good salary now. I could not think of anyone else who can stay with me rather than you. And my kid, najua hukutoa ball. Ben alinishow. Ben ni snitch, yes, sikutoa na huyo mtoto umuoni at all. Never text me again, idiot. Mngakoliana, stop calling me. 5th November, I have sent something little cash for you and the baby, take care. You also you have a job. Ulisema unataka kuniona lini? Ukitumia pesa unaonana. When you are free nikuje nikupick. Ati kesho tukutane tao. I am not telling you where I stay. Kwani bibi yako ati sasa. 6th November, I miss you so much. Ati I miss you more. Even after giving birth, you still taste the same. And they have proved that you haven't been with any man. This pussy is still tight. Hey. Yeah, acha ufala. By the ulisema to move in we. Twende house hunting this weekend. We pick house yenye nakubamba na itafita our beautiful family. Ati okay baby. Ra, ra, ra. Cause 8th November, let's move in this weekend. Acha nijipange. I can't wait to start new chapter with you, my love. Ati me too. Ama hizo ni nini? Are you Samantha? So ni wewe Samantha J. Ama mkuu unaiona aje?
Sema, kwani ulianza kuongea na baba mtoto lini?
Mko na mtoto?
Huyo si baba mtoto, huyo tu ni mtu tu tulikuwa tuna joke naye actually.
Mko na mtoto?
Mtoto aje? Ulijua huyu nilimpata akiwa chini sana wakati nilimchukua.
Mm.
Kwanza nilimpata walikuwa naishi na wazazi wake
Mm.
kwa room yao moja, kwa ploti moja tulikuwa naishi naye nao pamoja. Nikamchukua akiwa solo na mimi kwa roho yangu mzuri nilimpata kwanza alikuwa anabishana agents wa landlord, nikaingilia hiyo kati kusikia hiyo story, kumbe ni rent.
Mm.
Ndo kumpata sasa kumchukua, nilisikia story ya rent, walikuwa nasumbuana, hajalipa sijui rent nini nini, so mimi nikachukua nikamsikiza. Hiyo ilikuwa baadaye ndo nikakuja kumuuliza kwani shida ni nini? Na sasa yeye anaongea na baba mtoto na mimi, kwani hujai niambia? Nanishangaza sana. Na kutokea hapo nimeshindanga nikipatia kile, kwani ni nini anakupeanga yenye
Na lakini ulijua nao wako na baba mtoto pale ama ukujua?
sijajua.
Alikwambia mtoto ni wake?
Mimi si ndio nimesikia kutoka na hizo text ameambiwa.
Ulimpanga ama mlipangana?
Yeah. Like you, like alitext too so sudden, like ili happen so too fast, like hata nilikuwa nafaa kuambia before like ujue mwenyewe, lakini
No, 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 huwezi niambia hivyo, huwezi niambia hivyo. Mimi na roho yangu mzuri nikakuchukua nikakuweka nikakulipia hata ile rent yenye ulikuwa unaitishwa na watu wa Land Legends, mbona yeye hakuja kulipia? Alafu unaniambia unataka kuhama hii weekend.
like ili happen so fast, ile yenye ndo nilikuwa nataka kuambia like before hata hii weekend, like ilikuwa hata nikuambie jana, but like sijui nini ili happen.
Huwezi sema hivyo, huwezi sema hivyo. Juu sasa weekend mnahama, kwani mnahama mnaenda wapi?
Lakini si hata pia ujaribu kunielewa jamani, ujaribu tu kuelewa. Imagine mtu anakuja anaona for his mistakes like after 2 years anakuja na anakuambia hizo zote. Na pia mi naona tu ni vizuri mtoto alelewa na baba yake mwenye like alimzaa tu, isikuwe inaleta shida baadaye ati yo huyu mtoto si wako.
Mimi nilimpata kama ako na ball na nikamchukua nikamweka vizuri.
Lakini si hata wewe ujaribu tu kuelewa tu pia, lakini
Ilikuwa ball nilipata na ilikuwa 6 months, I don't know, I don't think, lakini 6 months ndio sasa akazaa mtoto, na mimi nikalipia bills ya huyo mtoto hospitali, na bado mimi nashughulika na mambo yako, bado unaniambia unataka kuhama weekend.
like, ilikuwa nikuambie ndo vile nimesema like it happened.
No, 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 haiwezi, hakuna kitu kama hiyo.
Imagine I was to tell you, like I was to tell you yesterday that That sasa,
Tell me what, tell me what. Ashai kuja kulipia rent, hata kulipia, anajua mahitaji ya mtoto.
lakini anataka ku own up to his mistakes. Naona hata ametutafutia nyumba, mbona huwezi consider? Juu sasa si afadhali tu mtoto alelewe tu na baba yake tu.
Bro, huyo anakuenjoy na mwenye sime
Lakini hata ingekuwa wewe, si afadhali tu mtoto wako alelewe tu na mtu baba yake, isilete shida?
Siwezani na hiyo maneno.
Unaenjoy jamaa.
Lakini hata pia wewe ukijaribu kufikiria,
Si ungesema unajua nyinyi mna smash tena. Si hata ungesema ati let you think about it.
like ilikuwa nimwambie, lakini
Unadhani sasa huyu ana feel aje? Si unamwambia after mme smash.
Si ilikuwa nimwambie, lakini sasa like hatujaipata tu that humble time.
Mtu afekesha movie lakini umeenjoy ni sawa. Mimi sina shida. Ndo tu mbeg mbeg tu. Mbeg tu.